Yes, bana mambo vipi, ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya wamama kutoka Zanzibar bana kumtupia maneno mwanamama mama mzazi wa Zuchu bana, bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki wa miondoko ya taarabu huko Zanzibar, kusema kwamba hiki ambacho amekipitia mwanadada Zuchu bana kimetokana na mama mzazi wa Zuchu, bibi ya DJ Omar Kopa, na hii ni kutokana na hiyo nyimbo ambayo alikuwa anaimba mwanadada Zuchu jukwaani bana. Alishawahi kuimba mwanamama mama mzazi wa Zuchu, bibi ya DJ Omar Kopa, kwa sababu ni nyimbo ambayo ina miondoko ya taarabu fulani hivi. Kwa hiyo nyimbo hii huenda ikawa labda ilitungwa na mwanamama mama mzazi wa Zuchu, na ndio maana mwanadada Zuchu aliona kwamba aimbe hiyo nyimbo ambayo ameibadilisha maudhui kidogo tu na kuweka lugha za matusi bana. Kwa hiyo nyimbo hiyo bana imemponza mwanadada Zuchu mpaka kupelekea kufungiwa bana miezi 6, lakini vile vile kupigwa fine, na kubwa zaidi ni kwamba nyimbo zake kutopigwa tena huko Zanzibar kwa muda wa miezi 6 bana. Kwa hiyo wamama kutoka Zanzibar bana wamesema kwamba mama mzazi wa Zuchu bana amekuwa ni mtu ambaye akimfundisha mwanae maadili mabovu na kumlaumu kusema kwamba kutokana na haya ambayo anayafanya mwanadada Zuchu anapata kutoka kwa mama yake bwana. Ni kitu ambacho for sure kinaendelea kutrend sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini hili limetokana na baada ya mama mzazi wa Zuchu mwenyewe bibi DJ Omar Kopa bana siku ya jana kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwaomba radhi Baraza la Sanaa Basifu kwa Zanzibar kwamba wamsamehe mtoto wake juu hiki ambacho amekifanya, na hii ni kutokana na pombe ambazo alikuwa amekunywa wakati amepanda jukwaani. Lakini kubwa zaidi baada ya kuzungumzia hilo kusema kwamba ni stress pia zimesababisha kupelekea mwanadada Zuchu kutamka kauli kama hizo za kuambia wale ambao wanamchukia, lakini vile vile wale ambao wanamnyemelea Diamond wake bana, kusema kwamba haya yote tukiunganisha huenda ikawa labda imepelekea Zuchu kutamka matamshi kama hayo. Lakini kiukweli sikutarajia Zuchu kama anaweza katamka matamshi kama hayo, kwa sababu nimemfundisha katika maadili mema kabisa ambayo ya kumcha Mungu bana. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mama mzazi wa Zuchu bana, akimtetea mwanae Zuchu kwa hiki ambacho kinaendelea baada ya kufungiwa na Baraza la Sanaa Basifu huko Zanzibar bana. Baada ya kuzungumza kauli kama hii bana, ndio hiyo imeibua mizozo na maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii kwa mama huko Zanzibar kusema kwamba mama mzazi wa Zuchu amekuwa ni mtu ambaye kama vile amfundishi maadili mema mtoto wake, na hii ni kutokana na hiki ambacho kinaendelea kutrend hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba mwanadada Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anatuhumiwa sana katika swala zima la kuharibu, kufanya mmomonyoko wa maadili kwa baadhi ya watu ambao wanamtazama, kwa sababu ukiachana na hili, kwa sababu alishawahi kuimba nyimbo nyingi sana ambazo zina muonekano wa matusi, lakini kubwa zaidi ni kwamba hata aina mavazi ambayo alikuwa anavaa mwanadada Zuchu yameonekana kwamba kama vile ni ya nusu uchi bwana. Kwa hiyo kwa mdada mwenye stara kutoka Zanzibar ilibidi ajistiri bwana. Kwa hiki ambacho amekifanya kiukweli kimeonekana kama vile kina utofauti kutokana na yeye maisha ambayo anaishi na maisha ambayo anaishi wenzio wa Zanzibar imekuwa ni tofauti, na ndio maana wamama wamemtupia maneno mwanamama Zuchu kwa sababu tabia ya mtoto inaanza kwa mzazi wake bwana. Kwa hiyo mzazi huenda ikawa labda alimfundisha vibaya mwanadada Zuchu, na ndio maana hivi sasa amekuwa ni mtu ambaye anafanya vitu tofauti ambavyo watu wamezoea, na ashukuru tu amekuwa Tanzania huko bara, ndio maana alikuwa anafanya vitu namna hiyo. Lakini endapo kama angekuwa muziki wake anaofanyia huko Zanzibar, kiukweli mpaka muda huu sidhani kama tungemsikia mwanadada Zuchu, kwa sababu Zanzibar bana wamekuwa ni watu ambao wana sheria sana juu ya watu ambao wanafanya mambo ambayo hayaendani na tamaduni zao, na ndio maana hata huyu mama mzazi wa Zuchu bana, wamama huko wamekuwa wakimrushia maneno na kusema kwamba yeye ndo sababu au chanzo ambacho kimepelekea kusababisha mwanadada Zuchu kuharibika kimaadili kutokana na mienendo ambayo alikuwa anamuonesha mwanae huyu, kwa sababu hata hii nyimbo ambayo ameimba kipindi cha nyuma alisha kuimba mwanamama mama mzazi wa Zuchu bibi DJ Omar Kopa kuimba, lakini katika maudhui tofauti, lakini mwanae amekuwa ameibadilisha tu. Kwa hiyo kama mama yake alisha kuimba, basi huenda hata haya matusi ambayo ameyaimba huenda ikawa labda alifundishwa hata na mama yake mwenyewe. Kwa hiyo hii ni kauli ambayo wamezungumza baadhi ya mama huko Zanzibar kuonesha kwamba kama vile hawajapendezwa na hii kauli ambayo ameizungumza mwanadada Zuchu wiki kadhaa kwenye show ambayo alikuwa ameimba huko Kendwa Zanzibar, kwenye show inajulikana kwa jina la Full Moon Party ambalo alifanya mwanadada Zuchu akiwepo pamoja na bwana mkubwa Diamond Platnumz bana. Ilikuwa ni siku ambayo ya kuombana msamaha bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa.
Kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wazazi hao wamesema kwamba BASIFU aendelee kumfungia mwanadada Zuchu, wasimpe msamaha wowote ule mpaka hii adhabu yake itakapoisha. Huenda ikawa labda amejibadilisha, kwa sababu tuliona mwanadada Zuchu aliomba msamaha akishirikiana na mama yake kuomba BASIFU amfungulie. Kubwa zaidi kusema kwamba yuko tayari kulipa hata faini ili kupunguzwa adhabu juu hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu Baraza la Sanaa bana limekuwa katika mambo kama hayo, kwa maana kwamba wanamfungia mtu lakini anapoomba msamaha na kulipa faini basi huwa wanamfungulia. Kwa hiyo huenda ikawa labda wanafuga ubovu, na ndio maana wasanii wanajua wanaweza kufanya makosa, lakini wanajua kabisa tunaweza tukalipa, kwa sababu wasanii bwana, swala la pesa kwao sio kitu bwana. Wao wanachokuwa wanajali ni swala zima la kazi zao ziende bwana. Endapo kama anafanya tukio alafu analilipia inakuwa rahisi sana, na inakuwa kama vile ni mifano kwa baadhi ya wasanii wengine, kwa sababu akimwona msanii mmoja amefanya hivyo na pia anaweza akafanya, anajua kabisa nitalipa alafu maisha yataendelea. Kwa hiyo ni bora Baraza la Sanaa BASIFU kwa huko Zanzibar bwana liendelee kumfungia mwanadada Zuchu, asiposti nyimbo zake tena huko Zanzibar kwa kipindi hiki cha miezi 6, na wala asipate show yoyote ile kwa kipindi hiki cha miezi 6 bwana. Tena kubwa zaidi wakielekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio mbaya zaidi, ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ndio ambalo nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa media, kwamba wamama kutoka Zanzibar wamemlaumu sana mwanamama MAMA MZAZI WA ZUCHU na kumrushia maneno na lawama kusema kwamba yeye ndio sababu ambayo imepelekea kusababisha Zuchu kuendelea kusambaza ule mmomonyoko wa maadili kwa baadhi ya mambo ambayo anayafanya bwana. Kwa hiyo unaungana na hawa mama kumzungumzia MAMA MZAZI WA ZUCHU kwamba yeye ndio sababu ambayo imepelekea au kusababisha mwanae kuharibika katika swala zima la kutengeneza mmomonyoko wa maadili kwa baadhi ya watu wengine, au unadhani ya kwamba ni Zuchu tu mwenyewe kwa mujibu wa makundi ambayo amekuwepo yamembadilisha kwa namna moja au nyingine na kufanya mambo haya tofauti? Drop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope you enjoy, lakini pia tunakushukuru tokea tumeanza mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndo mwanzo wa nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.